Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu wa Tanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Siku hii ya leo Waislamu wa Tanzania na hususan msikiti wa Kigogo Posti unakumbuka na kuadhimisha siku ya Quds duniani, kwa ibara nyingine siku ya Palestina duniani. Kwa nini kuikumbuka Palestine? Kwa nini kuwa na siku ya Quds? Kuikumbuka Palestina au siku ya Quds, kukumbuka tukio hili ni jambo kwanza la kiakhlaq, alafu pili ni jambo la kidini, lakini tatu ni jambo la kiuwanadamu. Vipi ni la kiakhlaq? Vipi ni la kidini? Vipi ni la kibinadamu? Unapoiangalia historia ya Palestine na yanayojiri katika ardhi ya Palestine zaidi ya miaka mingi sasa, ni dhulma, ni unyonyaji, ni ukandamizaji ambao ni haram na wala hauruhusiwi kuunyamazia, si kwa Waislamu wala si kwa ambao si Waislamu. Hakuna shaka na wala hakuna wasiwasi ya kwamba Palestine ni ya Wapalestina. Lakini je, leo hii Palestini iko mikononi mwa Wapalestina? Jawabu ni kwamba haiko mikononi mwa Wapalestina. Yanayowapata Wapalestina, yanayowakumba ni matatizo ambayo lau ukiyazungumza yanahitajia vikao virefu na vikubwa. Leo hii Wapalestina kama wanadamu, wakiwemo Waislamu, wakiwemo Wakristo, ni kitu cha kawaida nyumba zao za ibada kuvunjwa. Kwa ibara nyingine, adui Wazayuni wanaoikalia kimabavu Palestine, ni kitu cha kawaida kushambulia nyumba za ibada, ziwe makanisa na ziwe misikiti. Hili ni jambo la kawaida katika ardhi ya Palestine. Katika ardhi ya Palestine ni jambo la kawaida kumpata mwanamke ni mja mzito, anakwenda kujifungua, anashindwa kufika hospitalini, anajifungulia njiani kwa sababu ya vizuizi vya Wazayuni na wanao waliokalia kwa mabavu nchi ile. Ni jambo la kawaida leo hii, haipiti siku inayokwenda kwa Mungu Mpalestina awe ni Muislamu awe ni Mkristo, kuuawa ni kitu cha kawaida. Ni jambo la kawaida leo hii ndani ya ardhi ya Palestine kuvunjwa nyumba zao. Hakuna siku mbili zinakwenda kwa Mungu ila nyumba ya Palestina itavunjwa. Kwa hiyo Wapalestina wana makubwa ambayo yanawakabili, wana mengi mazito yanayowakumba. Lakini jambo jingine muhimu, leo hii Wapalestina wamezagaa duniani, wamefukuzwa kutoka katika nchi yao. Na kwa bahati mbaya na jambo la kusikitisha, wanapofukuzwa Wapalestina katika nchi yao, wanakuja kuchukua mafalasha, wanakuja kuchukuliwa watu kutoka mataifa tofauti, wanapelekwa kuishi katika ardhi ya watu. Huu ni uvamizi ambao haukubaliki. Huu ni uvamizi, ni ukandamizi ambao hatuwezi kuunyamazia. Sisi kama Waislamu, na kulingana na itikadi ya Kiislamu kwamba Uislamu moja ya itikadi zake sio tu ni kujali mambo ya Waislamu, bali ni kujali mambo ya wanadamu, na haya ndiyo mafunzo ya dini zote. Sisi kama Waislamu na kama Watanzania tunaomba Palestina, sauti yetu tunapoitoa, bila shaka vyombo vya Umoja wa Mataifa vinatuelewa. Tunaomba vyombo vya Umoja wa Mataifa, tunaomba wanadamu, tunawaomba Waislamu wa Palestina waishi na wao kwa utulivu kama tunavyoishi sisi hapa Tanzania. Wapalestina waishi kwa amani kama tunavyoishi leo wa Tanzania kwa amani. Wapalestina, Wakristo na Waislamu wakae vizuri na dini nyinginezo kama tunavyokaa vizuri sisi hapa Tanzania. Tanzania imejulikana ya kwamba ni kisiwa cha amani, ni mahala pa maelewano katika historia yake, haitambui ubaguzi. Na hivyo hivyo Palestina iwe ni mahala pa amani, ni mahala pa juu ubaguzi, watu wote wakae pamoja, wakae kwa maelewano, dhulma isambaratike, dhulma iondoke. Hii ndiyo sababu kubwa ya sisi kuweza kuikumbuka Siku ya Palestina, na pasi na kuwasahau watu hawa wa Palestina, Waislamu pamoja na Wakristo. Asanteni sana.